Shalom mama zangu wacha Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na natumaini ya kwamba mmelindwa, hamjambo. Amen. Basi tena leo ni siku njema, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tunamshukuru Mungu. Leo tuzungumzie kuhusu ulimi, maneno ya mwanamke. Unajua mwenzangu wapendwa, tukijitahidi sana kudhibiti ulimi, tukaudhibiti ulimi, tukadhibiti maneno ya midomo yetu, mambo mengi katika ndoa zetu yatabadilika, makutakuwa na mabadiliko makubwa katika ndoa zetu. Najua katika ile Mithali 18 na 21 inasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sasa basi, hii ilikuwa ni Mithali 18 na ule mstari wa 21. Katika ndoa kuna siku jua linawaka na kuna siku mvua inanyesha. Amen. Kuna siku ya kufurahi, kucheka kwa wanandoa, na kuna siku ya mvutano kidogo. Sasa basi, wakati ule wa mvutano, je, wa mama, ulimi, maneno yetu tunayayatoa, je, tunayadhibiti? Je, ni ya kujenga au ni ya kuamsha moto? Je, yanabariki? Kwa sababu wakati ule wa mvutano si kwamba kunakuwa na hali ya furaha, ila kunakuwa na kahali fulani ka uchungu ambapo mtu anajikuta anatoa maneno ambayo hayo maneno yanaweza yakasaidia kuwasha moto katika moyo wa mwenzi wake. Na hasa sisi wanawake huwa tunakimbilia sana kurusha maneno, hata kama sio ya ukali. Kuna maneno fulani unaweza ukayatoa kwa sauti kali au sauti ya upole, lakini yakawa ni maneno ya uchochezi, maneno ya uchochezi ambayo yanamfanya mwenzi wako akasirike zaidi, ambayo inamfanya mwenzi wako akasirike zaidi. Wanawake tuna sifa kubwa sana ya kutoa maneno tukikasirika. Silaha kubwa tunayotumia sana ni maneno. Kuna wengine ambao ndio hukaa kimya wakikasirika, na wengi pia wanapokasirika silaha kubwa ni maneno. Na yale maneno sasa ndiyo huwa ni kichochezi kikubwa sana. Bwana Mungu atusaidie. Bwana Mungu atusaidie sana wamama kulinda maneno yetu, kwa sababu wakati ule wanandoa wanakuwa wakirushiana maneno. Wakati mme anarusha neno na mke anapokea anarusha lingine, yule mwanaume haoni ya kwamba anapigana au anarushana maneno na mwanamke. Wakati ule mwanamume anaona ya kwamba yuko anapigana na mwanaume mwenzake. Kama ni simba, anaona ya kwamba anamshambulia simba mwenzake. Na ndo ugomvi unaanza, mwanaume anaanza kuinua mkono, anainua mkono, na unakuta hali inafika pahali pabaya. Lakini wamama, tuombe Mungu neema. Mungu atusaidie kutumia vema midomo yetu, ulimi wetu wakati wa uchungu, wakati wa hasira. Tujue kudhibiti maneno yetu, ili maneno yetu yasiwe ni maneno ambayo ni ya uchochezi, ya kuchochea hasira, lakini maneno yetu yawe ni maneno ambayo yatapoza moto, yatatuliza moto. Ikiwa Unaona ya kwamba hauwezi kujizuia kuzungumza. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunaambiwa mama mwanamke, wakati wa mvutano, ikiwa hauwezi kunyamaza, basi chukua maji ya kunywa, yaweka mdomoni, usiyateme na usiyameze. Wale wazee wa zamani walikuwa na akili sana, walikuwa na hekima sana. Wakatuambia usiyameze wala usiyateme. Alafu mwache mwenzio azungumze, kama atafoka, kama atasema, yale maji usiyameze, usiyateme, yabaki mdomoni. Wakati mmoja kwa mdomoni hauwezi kuzungumza, na ule ukimya wako utaokoa mambo mengi sana. Ule ukimya wako utasababisha mambo mengi ambayo yangefanyika mabaya yasitokee tena. Na kwa pia wanatuambia au chukua kijiti weka kwenye mdomo. Hiyo njiti baki mdomoni, usifungue mdomo ikaanguka, wala usiiguse na mkono. Kwa hiyo zilikuwa ni maarifa za kumfanya mwanamke asizungumze wakati wa mvutano, kwa sababu akizungumza atasababisha mwanaume kuwa kichaa zaidi, kuzungumza zaidi, ukali kupanda zaidi. Kwa hiyo akasema mwanamke ndiyo mjenzi, mwanamke ndiyo mlinzi, mwanamke ndiyo msingi wa familia. Kwa anapozungumza maneno yake yana nguvu fulani. Mwanamke Mungu amempendelea. Ni vyetu mwanamke hatujitambui, hatujui nguvu ambazo Mungu katupatia. Kama tungetambua nguvu ambazo Mungu ametupatia na tukazitumia vizuri kwa busara na hekima na maarifa kwa msaada wa Mungu, kweli mambo mengi yangebadilika. Tuombe Mungu atufunue macho, tuombe Mungu atusaidie kujitambua, tambue uwezo wa nguvu iliyo katika mwanamke. Mungu atufunulie uwezo wa nguvu ambazo ameweka ndani yetu. Tukitambua hilo, mambo mengi yatabadilika katika ndoa zetu. Amen. Basi mama yangu mpendwa, kumbuka ya kwamba katika ulimi kuna nguvu ya mauti na nguvu ya uzima. Na wakati wa mvutano, Mungu akupe neema, Mungu atupe neema ya kukaa kimya tukimwomba hekima na busara ya kusuluhisha mambo yetu pasipo kurusha maneno, pasipo kutoa maneno ambayo kwa siku za mbele tutayajutia. Mungu atupe hekima sana na busara ya kukaa kimya, ya kunyamaza, busara ya kunyamaza na kwenda kumlilia Mungu atoe hekima na maarifa, ili katika midomo yetu kukatoe maneno ya kujenga, ya kuinua, ya kubariki na siyo ya kubomoa na kuharibu. Basi mama yangu mpendwa, Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu atubariki sana na atupe neema ya kujitambua ya kwamba ametupatia nguvu, nguvu kubwa sana. Basi mama, ubarikiwe mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.